Unafikiri mtu wa kwanza ambaye ulimfikiria kwa maana ya athari, ulijifikiria wewe, ulifikiria mashabiki wa Simba, uliwafikiria Yanga? Kwa sababu Simba ulikuwa unaizungumza kwa uzuri, Yanga ulikuwa ni watani wako wa jadi, unawaponda kila siku, lakini kuna Haji Manara mwisho wa siku, athari yake ilikuwa ni ipi, chanya na hasi?
Swali zuri. Nilifikiria vitu vingi sana, sikufikiria kwa muda mfupi kama unavyoweza kufikiri. Ilinichukua muda sana. Nilizingatia vigezo vingi sana na niliangalia mbali, nilirudi nyuma miaka 6 nyuma, niliangalia nilipo na niliangalia mbele, lakini niliwafikiria sana washabiki ambao kutokea mwaka 2017 nilipoanza kuona mambo magumu, siku zote nilisita kwa sababu ya fans wa Simba. Mimi sikupata changamoto hii kama watu wanavyodhani jana ujuzi. Si vema sana kusema kwa kujisifu, lakini mimi kwa sasa hivi nilivyo, naamini wakitafutwa wanadamu 10 wastahimilivu zaidi duniani au Tanzania, lazima nitakuwemo. Lakini yote kwa yote nilikuwa nawafikiria sana washabiki, watanichukuliaje, watasemaje nikiwaacha, wataumiaje. Lakini kila jambo lina ukomo wake. Kuna wakati mwanadamu unafikia kwenye kima, Waarabu wanaita kiwango cha mwisho cha kustahimili na kuvumilia. Kwa hiyo ilifika mahali nikaona no way, na mpaka nilipoamua hivyo kusema kwamba naondoka, sikufikiria wala kuwaza kwamba nitakwenda Yanga. Nilikuwa najua baada ya pale nitakwenda Bagamoyo kuvua na kulima na kuendelea. Lakini sasa kuna vitu vitatu au viwili vikajitokeza, na ukizingatia Yanga wakanifuata, nikaona nitakuwa natafuta dhambi kwa Mwenyezi Mungu, lakini najichuria. Vitu viwili vitatu vilivyokuwa vikinihangaisha. Baada ya kuondoka mimi, nilitegemea kwamba atakuwa amekwisha, sababu nilisema na nilitoa nyongo yangu. Lakini baada ya pale kulikuwa na kampeni chafu sana ya kudestroy maisha yangu. Hiyo ndio kitu kilichonikwaza sana, kudestroy maisha yangu na brand yangu ambayo ilikuwa inaendeshwa chini kwa chini, lakini mimi kwa sababu nilikuwepo pale kwa miaka 7, kwa hiyo najua hiki ikitokea, najua ukafanya fulani huyu fulani, najua ni hii style ya fulani huyu fulani, najua. Na wakati mwingine nilikuwa nafuata inbox, hiki unachokifanya hasara yake itakuwa hii na hii, wote nilikuwa nawaambia, lakini bado nilistahimilia sana. Sasa ikawa tena kampeni na kwenda kwenye mitandao, makala zinaandikwa na baadhi ya waandishi na wachambuzi. Hapo nishatoka, lakini bado nikawa nashambuliwa binafsi, wakati mwingine nashambuliwa mpaka familia yangu, nadhihakiwa, nadhalilishwa. Lakini ukiangalia hata peji yangu ukisoma ilikuwa Simba ni kubwa kuliko kitu chochote, ilikuwa inarejewa rejewa sana na kila mmoja wao na mabosi wao, kwamba tutaona baada ya kutoka Simba followers watakimbia sijui nini. Unajua vitu vingi vilikuwa vinasemwa, na mbaya zaidi waliofuata mpaka baadhi ya wadhamini ambao nafanya nao kazi za kunipatia riski kwamba chaneni na Haji na hivi na hivi na mambo mengi. Alafu at the same time Dar es Salaam Young Africans wanakuambia sikiliza bwana, wewe pamoja na yote sisi tunajua wewe ulikuwa mtani wetu, umetucharura sana, umetuumiza sana.
Lakini wewe ni mtoto wetu.
Wewe ni mtoto wetu na sisi tunaamini wewe unaweza ukafanya kazi hapa Yanga.
Ndio.
Siku ya kwanza nilipoambiwa nikasema, hebu achini bwana kichaba. Yaani mimi vipi?
Inawezekana vipi?
Yaani mimi vipi? Sasa nikasafiri, nimeenda zangu Dubai. Nikaona jamaa wako serious sana. Kwa bwana sikiliza bwana, sisi tunaweza kufanya kazi na wewe. Wewe ni professional. Wewe sio kwamba labda ni mshabiki tu, wewe ni professional. Sisi tunaamini wewe unaweza ukakaa na wenzio kina Bumbuli na Nugas mkatujengea Yanga tunaoitaka. Ofa ikawekwa mezani, mimi binadamu. Ushaacha timu, Halafu wao wanakuombea na wanafanya kila hila kudestroy maisha yako, wanafanya kila mbinu chafu kuharibu brand yako, matusi. Hata nilikuwa nikiposti mashafu Qurani ya Mwenyezi Mungu, unaambia unampiga kijembe
Mtu.
Makumbele. Sasa mimi nilikuwa naishi
Sports Arena.